Saa 4 kamili usiku. Leo inaanza saa 2 kamili, kesho saa 4 kamili usiku, Jumapili saa 2 asubuhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaanza na redio hiyo moja, lakini namwamini Yesu kwamba inawezekana ukafika wakati tukawa tunasikika Tanzania nzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tamani nikufundishe haya ambayo Yesu anataka kufundisha kwa muda mchache huu. Kuna jambo ambalo Mungu amenifundisha wakati niko hapa jioni kwenye maombi na wakati najifunza neno la Mungu, ilikuwa ni mida ya saa 11 ile. Mungu Roho Mtakatifu amenifundisha kitu kimoja tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya kwanza mstari wa 13. Kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 13. Yesu atukuzwe. Nitasoma kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 13, alafu nitashuka nitaenda sura ya pili, nitakuelezea vizuri, nitasoma pia. Biblia inasema tena, mwasema tazama jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmedharau, asema Bwana wa majeshi, nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema. Narudia, nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoniletea sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu, asema Bwana? Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ili amtolee Bwana kitu kilicho kilema, kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Sura ya pili, sura ya kwanza imeisha. Anasema alaaniwe mtu aletaye sadaka kitu kilicho na kilema, kwa sababu yeye ni mfalme mkuu na jina lake linatisha katika mataifa. Kwa hiyo kama yeye ni mfalme mkuu, kama mfalme wa dunia huwezi kumpelekea kitu kilicho na kilema, ni zaidi kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Sura ya pili anasema, na sasa enyi makuhani, wachungaji, watu, wainjilisti, walimu, mitume, manabii, wasikie. Na sasa enyi makuhani. Sasa akizungumza makuhani, tunakuzungumzia wewe, kwa sababu wewe ni mchungaji wa roho yako. Mungu amekuamini akaufanya mwili wako kuwa hekalu takatifu la Mungu. Mungu amekuamini akaufanya mwili wako kuwa hekalu takatifu la Mungu. Na sasa enyi makuhani, hiyo ni sura ya pili mstari wa kwanza. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu nyinyi. Amri hii yawahusu nyinyi. Sema, na sasa mimi kuhani wa roho yangu, amri hii yanihusu mimi. Tasoma tena. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo, nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye ilikuwa agano la uhai na amani. Mashanda rabakoria. Anasema ili agano langu. Kwa hiyo anasema hivi. Amen. Oh my God. Yani fundisha kidogo. Bwana asifiwe. Neno hili linawahusu nyinyi makuhani. Na kama mkulitia moyoni mwenu, nitaweka laana mpaka kwenye mbegu mnayopanda. Si tu chakula mnachokula, mpaka kwenye mbegu mnayopanda italaaniwa. Mpaka kwenye mbegu mnayopanda italaaniwa. Na nitawapaka Nyuso zenu mavi ya sadaka zenu, na mtaondolewa pamoja nayo. Yani mavi ya sadaka, alafu wewe na sadaka mnaondolewa pamoja nayo. Alafu mtaondolewa pamoja nayo, ili mimi Mungu nibaki na Lawi tu, ili Mungu abaki na Lawi tu, abaki na Lawi tu, awaondoe wale wengine kama makuhani, awafute, awaondoe, alafu abaki na Lawi. Lawi ni nani? Lawi ni mwana wa Yakobo, ambaye Biblia inazungumza kwamba kwa Yakobo, kwa Lawi, hapo ndio watakuwa wanatoka kina nani? Makuhani na wachungaji. Kwa hiyo Mungu akaona hawa wengine wote kwa kosa hili moja wana sababu ya kuondolewa, na yeye akabaki na Lawi tu, kwa sababu yeye aliweka na Lawi agano hili ni agano la uhai na amani. Agano la uhai na amani. Uhai ni nini? Maana yake ni kwamba ili agano, kama Lawi hatofanya vizuri anakufa, na kama akifanya vizuri anapata amani. Agano la uhai na amani. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani. Nami nikampa, akampa hilo agano ili iweje? Anasema nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akaliacha agano. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyoofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria katika kinywa chake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anasema sasa kwa sababu hiyo nawaondoa, anawaondoa na sadaka zao, alafu anabaki na Lawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Lawi alikuwa ameweka na ile agano la uhai na amani. Lakini wale wanaondolewa kwa sababu gani? Wanajiuliza kwa sababu gani wanaondolewa? Mungu anawaambia kwa sababu mmeniletea sadaka vilema. Haleluya. Kwa sababu mmeniletea sadaka vilema. Kusoma sana anasema bali nyinyi mmegeuka mkaacha njia, mmewakwaza wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi. Agano la Lawi mnalikumbuka? Asema Bwana wa majeshi, kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya nyinyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile nyinyi mlivyozishika njia zangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ili adharauliwe, ili Mungu amweke kwenye sehemu ya kudharauliwa, ili Mungu amhesabu kama kitu kisichofaa, ili Mungu amhesabu kama kitu kisichostahili, ni wakati ambapo mtumishi wa Mungu, mchungaji, mtume, nabii, mwalimu, kuhani atampa Mungu sadaka zisizofaa. One, zilizopatikana kwa udhalimu, ambazo ni kilema, ambazo zimeharibika. Sadaka kilema. Bwana asifiwe sana. Wakati najifunza mambo haya nikamuuliza mke wangu, we sadaka kilema unafikiri ni ipi? Bwana asifiwe. Akanipatia majibu yake kulingana na Roho alivyomzungumzisha yeye. Na mimi nataka na wewe pia utafakari. Sadaka kilema ambayo Mungu haitaki ni ipi? Bwana asifiwe. Alafu gonge hapo msumari kwenye sadaka kilema ambayo Mungu haitaki. Alafu jambo lingine ambalo nataka nikufundishe pia. Bwana asifiwe. Kama Mungu ameweka msisitizo huu kwenye sadaka, maana hapa kuna kitu, niamini. Jambo lolote ambalo Mungu amsisitizo, mpaka wa sheria, mpaka wa mtu kutolewa nje, kitu ambacho Mungu amekiwekea msisitizo, hapo kuna mafanikio, amini nakwambia. Bwana asifiwe. Hapo kuna mafanikio. Jambo lolote ambalo Mungu ameliwekea msisitizo huu lina mafanikio. Juzi nilikuwa naongea na watu fulani Jumapili ambao Wanataka kuoana, wanataka kufanya process za kuingia kwenye ndoa. Nikawaambia hivi, ndoa iko hivi, ndoa ni kitu kitakatifu, kamwe hakiwapokei wasio watakatifu. Nikamwambia ukitaka kuharibu ndoa, karibisha dhambi. Bwana asifiwe. Nikauliza swali, na wewe nakuuliza swali. Fanya tathmini. Chukua watu 10 na ndoa zao, uziweke hapa. Alafu uorodheshe yeyote ambaye ndoa yake iliwahi kuwa na kuvunjika, kuharibika na migogoro. Alafu utafute sababu. Kabla hujapata sababu, naomba nikupe sababu ya kwanza. Kabla hujapata sababu zingine zote, nyumbani kwao hampendi, kwao yuko hivi. Kabla hujapata sababu zingine zote, number one reason, kuna mmoja hapo alileta dhambi kwenye kitu kitakatifu. Ndoa ni kitu kitakatifu alichokiumba Mungu akiweka duniani ili watu watakatifu waishi humo. Kwa hiyo mmoja akileta dhambi kwenye kitu kitakatifu, Bwana asifiwe, maana ameamua kukiharibu kitu kitakatifu. Unanisikia sawa sawa? Bwana asifiwe. Watu wanaoana kwa sababu ni Mungu alipanga waoane. Na ndoa ni kitu ambacho Mungu ametengeneza duniani watu wakae pamoja, mke na mume. Sasa ikitokea mke au mume akaleta dhambi katikati ya kitu kitakatifu, akaleta dhambi kwenye kitu kitakatifu, kama itatokea, maana yake ni kwamba hivi, yeye amekuwa sababu ya kuharibu ndoa. Maana yake ni kwamba hapo hakutakuwa na ndoa. Ikiingia dhambi kwenye ndoa, ikiingia dhambi kwenye ndoa, hakuna ndoa. Ikiingia dhambi kwenye ndoa, hakuna ndoa. Kweli kabisa. Ikiingia dhambi kwenye ndoa, hakuna ndoa. Kwa hiyo nakwambia hivi, kitu chochote ambacho Mungu amekiwekea msisitizo, ambacho Mungu amekiwekea msisitizo, chochote kile ambacho Mungu amekiwekea msisitizo, mwanadamu akienda nacho vibaya anaharibu. Kama Mungu ameweka msisitizo mwingi kwenye sadaka, mwanadamu akienda vibaya kwenye sadaka anaharibu. Mungu ameweka msisitizo mkubwa kwenye utakatifu, mwanadamu akienda vibaya kwenye utakatifu ameharibu. Bwana atusaidie sana. Nimetoa mfano wa utakatifu na nikatoa mfano wa ndoa ili tuelewane vizuri. Unaweza ukaona watu wengi ukamwona mtu anaingia ndani anatoka, unafikiri ni mke na mume, kumbe sio mke na mume. Wanapenda kutoa mfano, anasema ni mtu mwanaume na mtu mwanamke wanakaa nyumba moja, wanafanya maendeleo, wananunua viwanja, wanajenga, wanasomesha watoto, wanamlelea Mungu taifa la kesho. Bwana asifiwe. Lakini ukichunguza katikati, kilichokuja kuharibu ni dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, anasema atatusamehe makosa yetu yote na ataponya magonjwa yetu yote. Kwa msamaha ule ambao Yesu ameachilia kwenye maisha yako, arekebishe kila kitu kwenye ndoa yako, arekebishe kila kitu kwenye familia yako, arekebishe kila kitu kwenye maisha yako. Nimetoa mfano wa ndoa, lakini swala la utakatifu ukitaka kujua ni la muhimu. Dhambi hairuhusiwi popote. Ukileta dhambi kwenye jambo lako lolote, umeamua hilo jambo liharibike. Bwana asifiwe. Ukileta dhambi kwenye jambo lako lolote, umeamua kuliua hilo jambo kwa mikono yako. Kwa hiyo kama unataka surviving ya jambo lako lolote lile, amua utakatifu iwe nguzo ya mambo yako. Sema amina kama unakombolewa. Amua kabisa utakatifu iwe nguzo ya mambo yako. Kama unataka mambo yako yaendelee, mambo yako ya proceed, mambo yako ya succeed, amua utakatifu iwe nguzo kwenye mambo yako. Bwana asifiwe sana.
Sawa. Kwa hiyo tukija kwenye utakatifu, nimezungumzia kuonesha vitu ambavyo Mungu amevisisitiza. Kwa hiyo kama Mungu amesisitiza utakatifu, maana yake ni kwamba utakatifu, mtu akishika utakatifu inawezekana akafanikiwa. Mungu anasema hivi, Abrahamu Mungu atambariki kwa sababu Abrahamu ni mkamilifu. Bwana asifiwe. Ni mkamilifu. Na unajua kwa nini tunakuja kanisani? Biblia inasema hivi, Mungu aliwatoa wengine kuwa mitume, akawatoa wengine kuwa manabii, akawatoa wengine kuwa wainjilisti, akawatoa wengine kuwa wachungaji, akawatoa wengine kuwa walimu, kusudi kuwakamilisha watakatifu. Mshikie mkono jirani yako, mwambie wewe umekuja hapa ili ukamilishwe, uwe mtakatifu na uwe mkamilifu. Bwana asifiwe. Ukiwa mkamilifu kabisa, ukiwa mkamilifu, utaona vitu vyako vinavyoenda. Utaona ukisoma Biblia kitabu cha Ayubu utaona vizuri kwa nini Mungu alimbariki Ayubu. Utagundua kumbe Ayubu alibarikiwa kwa sababu ya ukamilifu. Ndio maana Mungu alipokuja, shetani alipotaka kuleta kumjaribu Ayubu, Bwana asifiwe sana. Mungu alipomjaribu, alipomruhusu shetani akamjaribu Ayubu, lengo la shetani ilikuwa kuangalia kama ule ukamilifu wa Ayubu utabaki kama aliyokuwa nao kipindi tajiri. Wakagundua kwamba kumbe Ayubu ana haki ya kuwa tajiri kwa sababu Ayubu alikuwa mkamilifu kabla aidha awe na mali ama asiwe na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona sababu ya Ayubu kubarikiwa ni ukamilifu. Kwa hiyo ukiamua kuwa mkamilifu unabarikiwa. Na kuna somo moja nafikiri sijui nilituma kwenye group la WhatsApp ama nilituma mtandaoni. Nafikiri ni leo asubuhi. Kuna kitu moja nikaandika. Bwana asifiwe sana. Nikasema jinsi ya kutunza kitu ambacho Mungu amekupa. Nikasema kama ni mtumishi wa Mungu, namna ya kutunza upako. Maisha ya utakatifu, maisha ya ibada. Lakini kuna kitu kingine ambacho nitaka nikiandike kesho asubuhi. Bwana asifiwe sana. Kukumbuka upako ulipoutoa, neema ulipoitoa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu si wote waliotajirika waliobarikiwa kwa namna ile ile. Kuna akina Ayubu walibarikiwa kwa sababu tu ya ukamilifu na utakatifu wao, wakabarikiwa. Kwa hiyo kama ni kwa utakatifu, endelea kuwa mtakatifu sana. Kama ni kwenye dhabihu, endelea kumtolea Mungu dhabihu sana. Yule mtumishi wa Mungu ambaye alikupata, yule mtumishi wa Mungu ambaye ulienda kwake ukapata neema, ukapata kibali, ukakumbukwa na Mungu, ukabarikiwa na Mungu, usijitoe kwake. Haleluya. Kwa hiyo swala la dhabihu, swala la utoaji na swala la sadaka ni swala muhimu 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 mno kwenye maisha ya Mkristo. Ukifanyia kazi vizuri swala hili, umeamua mafanikio ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa vizuri? Wangapi wamenielewa sawa sawa? Mpatie Yesu makofi kama umenielewa. Epuka kumtolea Mungu sadaka kilema. Sema amina. Epuka kumpa Mungu sadaka kilema. Haleluya. Kwa sababu sadaka unaweza ukaitumia kufanya ukombozi wa maisha yako. Wewe mwenyewe kwa ajili ya kujikomboa, ukatumia sadaka ukajikomboa mwenyewe na maisha yako. Kabisa. Unayakomboa maisha yako sadaka. Kwa hiyo epuka kumpa Mungu sadaka kilema. Soma juu kwa miguu yako. Tumekwisha anza na maombi mwanzoni mapema. Tunataka tupate angalau dakika 20 za kusikiliza kipindi chetu kama kiko na kinaendelea. Kwa hiyo tunataka tumshukuru Mungu kwa ufupi, alafu tuingie kwenye kusikiliza. Sema, ee Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Inawezekana mimi mwenyewe kwa makosa yangu, kwa kutokutimiza wajibu wangu, nimeharibu maisha yangu. Wakati mwingine ni jinsi ambavyo nilimanage sadaka vibaya. Wakati mwingine nilikutolea kilema, sadaka isiyokamilika. Wakati mwingine mafungu ya 10 sikukupa kama ilivyostahili. E Bwana Yesu, nisamehe. E Bwana Yesu, Nitakase. Ile laana iliyotamkwa kwenye Malaki kwa wale wote wanaotoa vilema isifanye kazi kwenye maisha yangu, kwa sababu kuanzia leo nimekupokea wewe na ninakiri kwa kinywa changu nitatunza na kuyafanya maagizo yale ulionipatia. E Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakamata utakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Saidia kumpa Yesu shangwe nzuri za makofi. Hallelujah, hallelujah.